Akachukua Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni binti wa kifalme katika ufalme wa Wasidoni, alikuwa ni mtoto wa ufalme wa nchi ya Wasidoni. Wasidoni waliamini uchawi, walikuwa na miungu ya bahari, ndiyo miungu aliyokuwa wakiabudia. Kwa hivyo Yezebeli akaolewa na mtu anaitwa Ahabu. Baada ya kuolewa na Ahabu, akaenda kuishi katika nchi ya Israeli. Kati ameishi katika Israeli, nini kilitokea mahali pale? Yezebeli alipoingia mahali pale, akambadilisha mtu anaitwa Ahabu. Ahabu ambaye hapo mwanzo alionekana ni mtu anayefaa, anaweza kulitumikia shauri la Mungu, lakini Yezebeli alipoingia, moyo wake Ahabu ukageuzwa. Bible yangu inasema hakuna mtu ambaye alijiuza kufanya mabaya kama Ahabu kwa kuchochewa na mke wake Yezebeli. Kumbe Bible yangu inasema vyema, moyo wa mtu unaweza ukabadilishwa na mwanamke, moyo wa mtu unaweza ukabadilishwa na mwanaume. Na ndio maana Bible inakuonya, enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Bible inasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Lazima kuna msemo wa Kiingereza inasema, if you want me to tell your behavior, show me your friend. Meaning what? Yani tabia yako inaweza ikaonekana kwa rafiki yako. Yani ukitaka nikwambie tabia yako, nionyeshe rafiki yako. Maana yake watu wakiambatana lazima watafanana na tabia, watafanana na mwenendo, watafanana na maneno, watafanana na mazungumzo. Ndio maana Bible ikasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Watu hawawezi kwenda njia moja bila kupatana, lazima wawe na mapatano. Yanaweza yakawa ya uvutaji wa bangi. Ndio maana unaona mtu kama huyu baada ya kuokolewa na Bwana, sema amen, ameambatana na wenye hekima, anakaa na watu wanaochomekea suruali, sema amen. Anakaa na watu wanaohubiri Injili, sema amen. Kaondoa mguu wake kwenye njia ya wavuta bangi, sema amen. Maana ukiwa na rafiki mbaya ni mambo mawili, haizo mgeuze au akugeuze mwenyewe. Kwa hivyo Ahabu alipoungana na Yezebeli, alipoungana na Ahabu, alichofaulu Yezebeli ni kumbadilisha Ahabu. Ahabu akabadilishwa, akawa transformed completely, akabadilishwa kikamilifu, akabadilishwa. Ahabu akaanza kuabudia Mungu bahari, akaanza kutoa watoto wake sadaka. Ahabu anatundika watoto wake, wanawatoa sadaka kuteketezwa. Wapendwa, nisikilize, kumbe moyo wa mwanadamu unaweza ukabadilishwa, na ndio maana Bible ikasema lazima uwe mwangalifu sana. Wakati kama ni kijana unataka kuoa mwanamke, lazima uhusishe Mungu sana. Wewe ni binti unataka upate mwanaume, lazima uhusishe Mungu sana. Maana yake ni kueleze, yawezekana kwa mwanaume utakayepata ndio na hali yako ya kiroho itakwama. Yawezekana mwanamke utakayepata ndipo na roho yako na hali yako ya kiroho itakwama. Watu wengi wamekwama. Ahabu akabadilishwa, maisha yake yakabadilika, mawazo ya Ahabu yakabadilika, akaanza kuabudia bahari, akaanza kuabudia sanamu, akaanza kutoa sadaka kwa bahari, akajenga maashera, yani madhabahu za kiganga. Madhabahu za kiganga zikajengwa Israeli kupitia Ahabu. Na siku moja huyu anaitwa Ahabu, Yezebeli. Ahabu alikuwa anatamani shamba la mtu mmoja anaitwa Nabothi Myezreeli. Nabothi Myezreeli.
Alikuwa na shamba lenye rutuba, na lile shamba lilikuwa mahali pa watu wazito, yani kwenye ikulu ile ghorofa ya Ahabu, nyuma yake ndipo lilikuwa hilo shamba la Nabothi Myezreeli. Ndipo Ahabu akalitamani lile shamba, akasema, ninalitaka shamba hili ili niweze kulichukua. Ndipo akamfata Nabothi akamwambia, ninalitaka shamba lako ili kusudi niweze kulichukua, na mimi nitakupa maeneo mengine. Lakini Nabothi alikuwa ameachiwa lile shamba ni la urithi. Akamwambia Ahabu, sitakupa shamba la urithi ambalo nimeachiwa na baba zangu, sitaweza kuliuza. Alipokataliwa, Ahabu akarudi nyumbani amekata tamaa, amepoteza amani, amevunjika moyo. Akiwa katika hali hiyo, mke wake Yezebeli akamwambia, mbona mfalme hauna amani? Mbona mfalme amepoteza raha? Ahabu akaeleza, Nabothi Myezreeli amekataa kunipa shamba lake. Ndipo Yezebeli akacheka. Baada ya kucheka akamwambia, wewe unaumiliki ufalme, halafu unawezaje kulialia? Unawezaje kuhuzunika? Akamwambia, kaa hapo ule na kunywa, mimi nitakupa hilo shamba. Yule Yezebeli akaandika barua, akazituma ziende kwa watu mbalimbali, akazisema mkusanyike. Akatafuta watu baradhuli. Watu baradhuli ni watu wasiofaa, watu wenye akili mbovu, watu wanaweza kusingizia uongo, watu wanaweza wakazusha jambo la uongo juu ya mtu yote. Ndani ya Biblia wanaitwa watu baradhuli. Wale watu baradhuli Yezebeli akawakusanya. Baada ya kuwa amewakusanya, akawaingizia maneno, watangaze waseme, Nabothi amemlaani Mungu na amelaani mfalme. Kwa Israeli, ukilaani mfalme na ukalaani Mungu, adhabu yake lazima upigwe mawe na uwawe. Ndipo akapiga kelele, wale mabaradhuli wakapiga kelele, watu wakakusanyika. Yani ni sawa na kusema leo umpigie mwano mtu umseme ni mwizi au umkamate mambo ya uchawi, wananchi watafika na kuanza kupiga bila kuuliza. Kwa hiyo Yezebeli akaandaa mpango, akauandaa vizuri kabisa. Baada ya kuandaa, Nabothi hana hili wala lile, yeye analima shamba lake. Akashangaa watu wamekusanyika, ndipo wakasimamisha mashahidi, mashahidi baradhuli, watu wa uongo. Wale watu wa uongo wakasema, tumemsikia Nabothi akimlaani Mungu na akilaani mfalme. Wakasimama wawili watatu, na kwa sababu Torati inasema kwa vinywa vya watu wawili watatu neno litathibitika. Kwa hiyo watu wakaliamini, wakapiga kwa mawe Nabothi Myezreeli akafa pale pale shambani. Baada ya pale wakachukua mwili wakaenda kuzika. Walipozika wakaacha damu, mbwa wakaja wakaramba zile damu. Wakati wakiwa pale, ndipo anaitwa Yezebeli akaenda ikulu akiwa na furahia, akiwa na moyo wa shangwe, akamwambia mfalme, na uje twende sasa ukasherekee, maana shamba ni la kwako tayari. Ndipo wakati akiwa pale na wakati anakwenda katika shamba, Mungu akasema na Eliya nabii, akasema na Eliya nabii akamwambia, nenda kwenye shamba la Nabothi Myezreeli, maana Ahabu amemwaga damu isiyokuwa na hatia, nenda ukutane naye. Haya ndiyo maneno ninakupa. Eliya akaenda mahali pale, akafika akamkuta Ahabu yuko na mkewe Yezebeli. Ndipo Eliya akamwambia, nimekuja kwako leo. Ahabu akajibu, leo umenipata wewe? Akasema, ndiyo nimekupata, kwa sababu umejiuza ili utende mabaya, ili ufanye uchawi, ili umwage damu isiyokuwa na hatia, na kwa sababu umejiuza kwa mabaya, leo nimekupata. Na hili ndilo neno la Bwana kwako. Mungu anasema ataikatilia nyumba yako, ataikatilia mbali, Atafyeka watoto wako wote, na wewe lazima utakufa, na mke wako Yezebeli atauawa hapa ambapo damu ya Nabothi imemwagika na damu yake imelambwa na mbwa, ndipo damu yako pia italambwa na mbwa mahali hapa. Na akasema kwa habari ya Yezebeli, yeye sasa mbwa watakula nyama yake, watakula nyama yake, wala hataweza kuonekana sura ya mwili wake. Hilo ndilo neno la Bwana. Baada ya pale, Eliya akaondoka zake. Alipoondoka ameachilia neno. Wapendwa, nisikilize, kama ningesoma ya mambo ningeeleza hatua kwa hatua. Baada ya pale, ndio wale walisikiliza uwanja wa fisi. Alipokwenda yule mtu anaitwa Ahabu vitani, akapigwa mshale akafa. Gari lake likavutwa likaletwa mpaka pale, ile damu ikaoshewa pale kwenye shamba la Nabothi Myezreeli. Mbwa wakaja wakaramba, neno likatimia. Ile damu iliyomwagika ya Nabothi, ndipo mbwa akaramba na damu yake itarambwa mahali pale. Neno la Eliya likatimia, likabaki neno la Yezebeli. Yezebeli itakuwaje? Watu wanabaki wanajiuliza, neno litatimiaje kwamba hata mwili wake usionekane vizuri, hata asiweze kufanyiwa maziko yanayotakiwa, na yeye ni malkia, ni mke wa mfalme. Hii itawezekanaje? Watu wao wanafikiria kwamba mtu akiwa mkubwa au ana cheo, kama amefanya mabaya, mabaya huwa yanamchomoa Ikulu, huwa yanaweza kumchomoa kwenye ofisi yake, mabaya huwa yanamchomoa mtu kwenye nyumba yake ya kioo, mabaya huwa yanamfuata kila mtu mahali alipo. Wewe kama umefanya mabaya, lazima maangamizi yatakufuata, hautakuwa na njia ya kukwepa. Ndio maana tunapotangaza badilika, mkimbilie Yesu, sema amen. Ukibaki gizani hakuna usalama, hakuna usalama, hakuna usalama kwa shetani, hakuna usalama kwa shetani, kuna maangamizi. Wapendwa, mnisikilize. Baada ya pale ndipo mtu anaitwa Yehu akatiwa mafuta na Bwana, maana Bwana akakumbuka ghadhabu yote, akasema saa imefika ambapo nitaifuta nyumba ya Ahabu, kwa sababu Ahabu amejiuza atende mabaya mbele za uso wangu, na amefanya mabaya kuliko wote waliomtangulia. Yaani wafalme waliomtangulia Ahabu hawakufanya mabaya kama alivyofanya, lakini mabaya yale yote amechochewa na Yezebeli. Yezebeli, nitakueleza hii roho jinsi inavyofanya kazi leo. Haleluya! Kwa hiyo Yehu aliotiwa mafuta na Bwana, baada ya kuwa ametiwa mafuta na Bwana, akatiwa mafuta aiangamize nyumba yote ya Ahabu na aimalize kabisa. Wakati ule Ahabu alishakufa vitani, ndipo Yehu akawa anakuja akiwa na jeshi spidi sana. Watu ilikuwa lada, ilikuwa hamna mambo ya lada. Lada kunakuwa na mlinzi yuko kwenye mnara mrefu, anakuwa anatazama mbali. Walivyotazama akatoa taarifa, unatoa taarifa chini. Mlinzi akatoa taarifa akasema, ninaona gari linaendeshwa. Sasa wakatuma taarifa, kimbieni, tumeni mjumbe mkamuulize kama ni amani. Walipotuma yeye akawauliza, wewe mjumbe una nini na amani? Nifuate. Haya, wakatuma mjumbe wa pili. Mjumbe anauliza, je, ni amani? Akasema, una nini na amani? Nifuate. Unajua nini maana ya amani? Nifuate. Haleluya! Yule mlinzi akaona hii mambo ni tofauti, akatoa indication, akasema, namna ninavyoliona gari linaendeshwa, huyu atakuwa ni Yehu. Yezebeli aliposikia yale mambo, yeye alikuwa ni mwanamke wa kujipamba, mwanamke wa kujipodoa. Akaingia akajipamba, akaweka vipodozi vyote, akaweka mambo yote ya vipodozi, akatia karoraiti zote ambazo unazijua. Sura yake ikawa ya kimalaya vile. Yani hizi ndio spirit, nitakuonyesha baadaye.
namna gani zinatenda kazi. Alipomaliza kujipamba, anafikiri mambo ni ya kawaida. Ndipo Yehu akafika mahali pale. Alipofika mahali pale, wale wajumbe wanamuuliza, wale wako pamoja naye wanamuuliza Yehu, ni amani? Akaambia, mna amani gani wakati mna uchawi? Mna amani gani mmemwaga damu isiyokuwa na hatia? Sasa aliye upande wangu na akamate huyo mwanamke na arushe mara moja chini. Pale ilikuwa ni gorofani. Wale wakamdaka yule mama wakarusha chini. Aliporushwa chini Yezebeli akashuka mpaka chini. Baada ya kushuka mpaka chini, Yezebeli akaangukia farasi. Alivyoangukia farasi, farasi ikakasirika, ikakanyaga kanyaga Yezebeli, ikakanyaga kanyaga Yezebeli akutamanika. Baada, yani ukifanya vitu vya ajabu, hata wanyama wataamuriwa wakumalize, hata nyoka wataamuriwa wakumalize. Yani unaweza ukaharibiwa maisha yako. Ndipo yule farasi alipomkanyaga kanyaga Yezebeli, mbwa zikaja kutafuna nyama yake, zikala nyama yake. Wakati hiyo shughuli inaendelea, Yehu akaomba kiti akae, akakaa ikulu mahali pale, akaagiza chakula akala. Baada ya pale akasema, sasa mwangalieni, maana yeye ni malkia, tazameni ili muende mkamzike. Walipoenda kutazama, hawakuona mwili wa Yezebeli, wakaona kifuvu kifuvu na vitanga vya mikono na baadhi ya vitanga vya miguu, ndivyo alivyoviona. Wakaleta taarifa kwa mtu anaitwa Yehu, haya na haya ndio tuliyoyaona. Yehu akasema hilo ni neno la Bwana, maana lazima litimie neno ambalo Eliya alitabiri, kama vile ambavyo wameua damu ya Nabothi Myezreeli, mahali pale pale ndio mbwa watakula mwili wake Yezebeli, na hilo neno limetimia. Wapendwa, nisikilize, wewe kama unafanya vitu ambavyo havieleweki, vimeenda kushoto na Mungu, mabaya lazima yatakufata. Kwa hiyo Yezebeli akawa amekufa. Lakini kwa nini Yezebeli anatajwa kwenye kitabu cha Ufunuo? Yezebeli anatajwa kama roho inayoshawishi watu wanaoitwa wachungaji, roho inayoshawishi watu wanaoitwa watumishi wa Bwana. Inawashawishi kufanya nini? Inawapotosha katika mafundisho. Maana yake nini? Leo tunaona ndani ya vitu vinaitwa kanisa kuna mafundisho ya kiganga. Hii ni roho ya Yezebeli, yaani mambo ya kutabiri nyota. Watu wanaanza kutabiri wa nyota ndani, mhubiri anahubiri mambo ya nyota, yaani anaanza kukuhubiria mambo ya nyota. Uelewe hiyo ni roho ya Yezebeli. Lazima uwe mwangalifu sana, maana tunayo nyota moja pekee, nayo ni nyota ya alfajiri. Hata hapa nimeisoma kwamba nitakupa nyota ya asubuhi, yaani Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukisha kuwa na nyota hiyo, hauhitaji kusafishwa kwa waganga, hauhitaji mhubiri akusafishe. Wewe ukishasafishwa na damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ukaoshwa ukatakaswa, unapewa nyota ambayo ni nyota ya alfajiri, ambaye ni Yesu mwenyewe. Sema amen. Hauhitaji nyota nyingine. Achana na mafundisho ya nyota, utatapeliwa akili yako. Watu wamechanganyikiwa kwa kuhubiriwa mahubiri ya nyota. Nisikilize nikueleze mambo ya nyota, waganga vienyeji wamehubiri nenda rudi. Sasa Yezebeli anafanya nini katika nyakati za mwisho? Anapenya makanisani, anaingiza mafundisho ya kiganga. Ile miaka ya zamani alimbadilisha Ahabu, Ahabu akaabudia Baali, Ahabu akasikiliza utabiri wa nyota. Ndiyo ilikuwa kazi ya Yezebeli. Yezebeli anapotosha mafundisho, na hata kama ni mtu ni mhubiri, akishaingiwa na roho ya Yezebeli, waumini watabaki wanachanganyikiwa. Wengine watasema amepigwa na falme, maana akaingiza vitu vya ajabu. Ndio maana leo tunaona mhubiri anajikubwa, anajichubua sura yake, Yaani mhubiri anatumia karolaiti, yaani sura yake inaanza kubadilika, naye anaitwa ni mchungaji, anajikoboa sura. Yaani mtu anaweka dawa, anaweka karikiti na yeye ni pasta. Hii ni roho ya Yezebeli imeshapenya. Leo vijana nisikilize, wananyoa tenge na kanisani wanaingia. Hiyo ni roho ya Yezebeli. Wanavaa nusu kundu, katakundu. Hiyo ni roho ya Yezebeli. Kazi ya Yezebeli ni kupenya. Hii unasikia watu wanacheza viduku, ni roho ya Yezebeli. Yezebeli akishapenya anabadilisha mafundisho. Hiyo ndio kazi yake, kuchange, kubadilisha. Watu wanapoteza mwelekeo wa kiroho, waliokuwa wamesimama wana backslide, wanarudi nyuma, wanaanza kuwa na vitu vya ajabu ajabu. Na pasa aliyeingiwa na roho ya Yezebeli huwa hawezi kushaurika. Waumini watasema, watapiga kelele, mbona kanisa inapoteza mwelekeo? Yeye anaona yuko sawa sawa, maana roho ya Yezebeli imeshaingia. Watu wakiingiwa na roho ya Yezebeli wanacheza viduku sana. Hizo ni staili za makirikiri ndio zinawekwa pale. Watawekwa na Koffi Olomide, atachezwa pale, ataletwa na Papi Kocha, atachezwa pale, ataletwa na Fally Ipupa, atachezwa pale. Yaani kila dansi za kidunia zitaingizwa ndani ya kanisa, kwa sababu roho ya Yezebeli imeshapewa nafasi. Roho ya Yezebeli inafanya nini? Moja kitu roho ya Yezebeli inafanya ni kuhakikisha roho ya ngono imepata nafasi. Roho ya ngono, maana roho inayochochea ngono kwa spidi ni roho ya Yezebeli. Yezebeli alishakufa, lakini roho yake inafanya kazi. Kama alivyobadilisha mfalme Ahabu, ndivyo Yezebeli anabadilisha watu wengi leo. Watu waliokuwa wameonekana wamekuwa na mwelekeo wanabadilishwa. Nimekuja nikupe tahadhari juu ya roho ya Yezebeli ambayo inaangusha watu wengi leo, inapoteza watu wengi leo. Ukisikia watu ambao wako nusu kwa shetani na nusu kwa Bwana wanakwenda kwa waganga vienyeji, hiyo ni roho ya Yezebeli imeshapata nafasi. Tusimame kwa miguu yetu miwili.